Nimekukuta. Kwani nyinyi kina nani hapa mtaani? Eh? Kila kona na kuzungumzia ni nyinyi. Kwa nini mmekuwa kama kina nani?
Kwa hiyo hiyo ndo salamu, si ndio? Au ndivyo ulivyofunzwa kutoka kwenu, ukija kwa watu usisalimie?
Kwa hiyo nikusalimie kama nani? Nyumbani kwetu nilikotoka nishasalimia wazazi wangu. Nikusalimie kama nani?
Hivyo una akili timamu wewe? Unakuja kwa watu njoo kistaarabu, si unaelewa eh? Unakuja salimia afu ongea mambo kilichokuja kitu gani?
Mdogo wako kanibia simu yangu.
Kwa kelele zote umeibiwa huko unakuja unipiga kelele, mimi ndo nilokuibia.
Sikiza nikwambie. Cheka, furahi, nuna. Hila ninachokwambia, huyo mdogo wako aliochukua simu yangu atanirudishia. Mimi ndo mtu mwingine na hii ndo namba nyingine. Sijui umenielewa?
We mpuuzi kweli. Akuibia chikilimacho ndio kunipiga kelele mimi mpuuzi.
Yaani mtailipa.
We namba uondoke hapa, usinipigie kelele saizi hapa ebo. Mpuuzi nini wewe?
Kumbe lenu moja eh?
We mshenzi ni unakuja kunipigia makelele eti nimeibiwa huko ndio unanifuata mimi. We mpuuzi nini wewe?
Kumbe lenu moja eh? Hey, yaani mimi simu yangu mtailipa. Yaani kama mizaa kuwaiba hao hao sio mimi. Hiyo simu mtairudisha. Hii sasa hivi asubuhi ikifika saa 12 nakuja kuifuata simu yangu. Mwambie mdogo wako nirudishie simu yangu.
Nimekwambia uondoke ujue.
Siondoke mpaka nipate simu.
Naomba uondoke.
Nakupa salamu. Umwambie mdogo wako anirudishie simu yangu. Saa 12 nakuja kuifuata hapa.
Vitu vingine hivi kila siku makelele tu.
Tembeza babu.
Tembeza nini mwanangu, si ndo kwanza nimeiwasha.
Tembeza babu, wewe unajua loto unasikia?
Unatembezewa, acha mapepe basi.
Baridi basi vuta.
Madogo umeona? Fanya mpango. Nenda kwa watu zako hapa, mtu zako hapa, simsikia.
Kuna vipi mjomba? Mbona kadiria sasa? Wewe 32 mchikilia maovu nini? Kausha basi mjomba.
Sio kadiria sio mtu zako, ongea vizuri.
Kausha babu.
Oa wewe kibanda.
32 mchikilia maovu nini? Kausha vunga basi.
Oa kibanda. Heshimu basi mdogo wangu, mwache afunge.
Oa babu, sio umeachiwa ndo unajisahau babu.
Oa tembeza tembeza hapo mjomba.
Ah, vipi basi? Umekuja na mali nini mwanangu, tutoe kitu maskani.
Wazima ngoma kwani. Kwa wanangu chikeni, yani skani mnachukuliaje kwani? Yaani mnaleta hadi watoto wadogo maskani mnakuja kuvimba, yani mnachukulia poa ni. Mnachukulia chicken wanangu, si ndio?
Oh, kwani uchawi nini Chikilimanchi unakuja complain nyingi babu, una jambo unalisha uwanja vita unastua maadui babu. Kama vipi huo mzigo unaushusha ushushe tuangalie kama tunaweza tukaishi nao mchana huu. Achana dogo.
Unaboka boka kama mbwa rafiki yangu.
Pia huo mzigo basi mbona tuuelewi sasa mjomba?
Zima ngoma ya dogo hiyo 45
Sio zima ngoma, isha mzigo. Kama kuna mali weka kila mtu.
Kama kuna mali weka tujue tunafanyaje basi.
Kama kufukuzwa sijui, mwenye kutolea nzi maskani hapa.
Kausheni basi, kausheni.
Anapenda utawala huyu.
Oa. Kausha.
Mbona tuelewi mablasa mnakuja kuchora chora hapa?
Hapo mbona mnatuchola nyinyi?
Vipi mbona kama mnatuchola maskani nyinyi vipi nyie?
Huko nini?
Mnakuja kutuchola nini maskani hapa?
Umeona wauni wale?
Oa mimi
Maskani waje kuchalazia hapa.
Oa madharau unajua. Madharau.
Chikilimanchi, ipo siku mimi naruka naye. Nakwambieni
Na ni bora.
Basi mimi nitafika. Subiri. Vipi dada? Mbona umepooza? Upo bado umetulia tu, upo kimya, sijakuzoea hivyo.
Kushakucha tayari.
Hapo kwa nicheke. Tayari. Umezidi dada yangu. Wewe vikoba wewe, upatu wewe, sijui ukausha damu wewe, michezo wewe. Una hela kiasi gani hivyo? Ni mtu aina gani? Kila kitu unataka ufanye wewe. Bado. Mbona hapo padogo watakuja kukondeshe, ubaki kama mwathirika wa ukimwi, ndio unachokitafuta na tunakuelekea huko.
Yaani bora ingekuwa hivyo vikoba najua na faida nazo kuliko hicho kilichokuja sasa hivi hapa.
Lipi tena? Kuna jipya?
Sio mdogo wako.
Chikilimanchi.
Kuna mwingine? Yaani zishakuja kesi asubuhi asubuhi hapa. Sijui nani kwa kamkaba huko anakuja hapa nipiga piga makelele mimi. Yaani hapa ndani sasa kumekuwa kama kituo cha polisi. Asubuhi kesi, mchana kesi, jioni kesi.
Stori za kakako yo. Sitaki hata kuzisikia. Maana nimemchoka. Huku tunakoelekea dada. Aziji kesi, tunaletewa maiti. Tunaletewa mtu hapo amefariki, afu tunakuja kuambiwa hii maiti Chikilimanchi ndo kaua. Hauna hela ya sanda ndani, hauna hela ya jeneza. Ni heri ya mimi unaniambiaga malaya. Mimi malaya sawa na danga, lakini faida ya kudanga kwangu unapaona muda mwingine nakulipia hadi vikoba vyako kuliko huyo jambazi lako humu ndani anakuletea matatizo na kesi tu kila kukicha. Kuna faida gani? Bado unamkumbatia. Ana baba, ana mama.
Kwa nadhani mimi inanipendeza hii hali. Sina jinsi tu. Nani kila siku nataka kuwekwa roho juu? Eh? Maana kila ukikaa unawaza leo sijui itakuja kesi gani, muda huu sijui itakuja kesi gani, mpaka usiku ukifika ni akili yote imechoka.
Basi sikuta huko kashapo la kiswaswado. Inataka imtoele kiswaswado tu, kinataka kimtoele. Ila fresh. Tutaongea. Mimi nipo ndani.
Haya poa. Tutajua hapo hapo. Tukuletewa maiti, tukuletewa jivu tu, tutaelewana.
Kinyago. Hebu njoo. Unajua una mabalaa sana wewe. Nikwambiaje kuhusu kutembea nami?
Mabalaa ya nini sasa? Sawa, umenikataza kutembea na Chikilimanchi, lakini kaa ukijua mimi yule ni rafiki yangu. Na yule mimi ndo akumsaidia kila kitu. Pale alipo leo katoka kumuibia mzee Lijonjo. Sasa kama unavyojua, ana mzigo hutaki kushuka. Na mimi ndo rafiki yake wa kumsaidia yeye. Sasa unavyokuwa unanikataza mimi sikutembea na yeye na kwa sikuelewi yani.
Wewe unatafuta mabalaa wewe. Utakuja kufa kabla ya siku zako wewe kinyago wewe.
Sikiliza. Yaani kuna vitu vingi avyo vya kuongea mimi na wewe, lakini kuhusu hili niacheni nipambane nalo tu.
Oh Kinyago, hem tujichenge. Afu wedemu wewe. Wedemu utakuja kuharibia hapo. Kichwa kama kirungu. Oh, atondoke Kinyago.
Na wewe mfatefate akukute.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Mengenyo! Wewe Mengenyo! Mengenyo!
Vipi tena shoga yangu?
Njoo dada, unajifungia fungia ndani nini anakupita huko?
Nipe mipasho mama.
Dada una habari? Kwa mpepe shoga yangu kwanza. Pepe sio tangia nianze wapi kwambie.
Vipi?
Dada wameatimba huko.
Nani tena?
Chikilimanchi.
Chikilimanchi tena jamani, Chikilimanchi tushamzoea kwa mabalaa, wizi yeye kila kitu tushamzoea. Kazi wa yepi tena?
Pale alipoingia safari ya toki. Yule mzee Nuksi hamna mtaa mzima hamna mtu asomjua.
Niambie bashoga yangu imekuwaje?
Shoga katika pita pita zangu shoga yangu nakutana na Kinyago. Mimi tena namuita Kinyago vipi? Kinyago ndo ananipa mkanda mzima. Oh, Chikilimanchi kamwibia lijonjo, kopo la lipo. Dada kapoza.
Kalivaga kwa lijonjo.
Ule usela wake yote nakwambia leo kapoza kichwa hivi.
Kanamuona shoga yangu. Mtawe tu kwa maneno umezidi. Kwa hiyo ndo maana najikalia ndani. Unajua ukitoka nje itakukuta jambo. Ndo maana najikalia ndani shoga yangu.
Hey! Shosti new ndio hiyo. Hapo unavyoniona mguu nimekuletea wewe umbea, lakini huko huko.
Wapi hiyo?
Mimi sitaki kuhadisiwa. Hapa ninavyokuambia sitaki kuhadisiwa. Naenda huko huko nikaone mwenyewe.
Wapi hiyo shoga yangu ndo niambie sasa mapema.
Kwa lijonjo naenda wapi?
Kwa lijonjo. Nisubiri shoga yangu. Nakuja nisubiri.
Fanya haraka.
Nakuja shoga yangu. Tondoke, tondoke huko. Jamani kapenda kuvalia pesa.
Bwana mzee, tumekuja bwana. Mimi naomba tuyasahau yote yaliyotokea, mimi kuletea mzigo wako tu.
Haya, utue.
Sasa ningekuwa naweza kuushusha mimi ningekuja nao hapo. Chukua mzigo wako bwana.
Basi mzigo sio wangu.
Sasa mimi ningeweza kuushusha mimi ningekuja hapa. Hem, chukua mzigo wako bwana, usiniletee mambo kama huu. Mzigo wako unakataa vipi sasa? Huu mzigo wako unakataa vipi?
Sasa kama mzigo wa kwangu, nakwambia utue kuutua utaki. Unaning'ang'aniza, unanifokea fokea. Wewe unaweza kaja kunifokea kwenye imara yangu.
Bwana mzigo wako kwako, chukua mzigo wako, mimi siutaki bwana, vipi sasa?
Unakoroma au sio eh?
Sio kana kukolomea yani.
Eh? Ila
Chukua mzigo wako mzee wangu, bado tunakomoana.
Mzee, huu ni kijana wako.
Na kijana wako kama nilivyokuwa mimi.
Wewe rafiki yako sana huyo eh?
Ni rafiki yangu.
Mm.
Lakini kutokana na mambo madogo madogo tu. Na ndio maana leo hii tumekuja kwako.
Naona nataka nikakuchukulia dola chooni likae kichwani hapo siku 7, siku 4 utembee nalo.
Amna mzee wangu.
Ulale nalo na maji yake, utaenjoy eh? Kwa nini msiende kuiba BOT huko labda? Benki kubwa huko, benki yetu ya taifa. Kwa nini msiende kuiba huko? Bwana, huo mzigo halali yako. Mimi hujanipa mzigo, sijakukabidhi mzigo. Unidai sikudai. Tufanye maisha mengine.
Lakini mzee tuyaache hayo. Mimi nishakubali makosa, nimekuletea mzigo wako. Chukua mzigo wako basi.
Mimi bwana sina mzigo kwako bwana. Mzigo gani wa kwangu?
Bwana mzigo wa kwako, mbona ukatasa mzigo sio wa kwako?
Wewe usinifokee kwangu. Usinipigie kelele mimi kwangu.
Sasa mzigo wako chukua, mimi siutaki mzigo, chukua basi.
Ah, umeleta mzigo na kunikolomea?
Hamna mzee.
Unanikolomea?
Hamna basi, samani, chukua mzigo wako basi, samani.
Eh? Basi sawa. Basi sawa. Haina shida. Si mzigo wangu?
Ndio mzigo wako, chukua tu.
Si niuchukue? Haina tatizo.
Pole.